Bwana Yesu asifiwe. Asante sana watu wa kusifu na kuabudu, Mungu awabariki sana. Hapa kweli mmeenda vizuri, mmeadvance. Ukuaji huu ni ukuaji bora katika nyumba ya Mungu kabisa, bila unafiki. Ukuaji huu ni mzuri, maana kipindi kile tu nimeondoka kwenda chuo haikuwa hivi. Sasa hapa mambo yako super. Nani kama Mungu anayetupeleka viwango kila siku? Amen. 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 Haya, sawa, tutaenda pole pole hivyo hivyo. Niwasalimie katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Bicko. Sio mchezo super, eh? Watu wengine walileta maombi kwangu kwamba utukumbuke, unikumbuke, maana unatoa hela lakini mimi sijawahi. Hivi nifanyeje? Nikamwambia hapana, mimi sio wa hivyo. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Nilikuwa chuo, namshukuru Mungu, tangu mwezi wa 9, wa 8 na wa 9 tulikuwepo chuo, na hapo katikati nilikuwa na mwaliko wa kuhudumu kama Uganda. Uganda kuna sehemu moja kule kusini mwa Uganda, unaipita Rwanda, unaenda huko karibu na Kongo kama kilomita kama 100 na kidogo tu kwa Kongo. Nilikuwa na siku kadhaa hivi za huduma hapo. Mungu alitutembelea na kututendea vizuri. Asante kwamba mnaomba kila siku kwa ajili ya wahudumu mbalimbali na mimi nipatamo. Amen. Niwakaribishe sasa mezani tule. Sema asante. Asante. Karibuni mezani tule. Wengine hata hawasemi, wamenuna, nashindwa kuelewa. Yaani unajua kuna vitu mchungaji huwa anazungumza mimi navipenda. Yaani hapa ni mahala pa kufurahi. Haleluya. Nyumbani mwa Bwana ni mahala pa kufurahi. Huwezi kufurahi nyumbani mwa Bwana, utafurahi wapi? Ndio. Lakini pia nikumbushe kuna jambo moja pia nilisema mchungaji, na ni kanuni muhimu sana kwa wanaokuwepo kanisani. Wakati neno la Mungu linaendelea, jitahidi utulie. Ukitoka nje kuna mambo yatakupita. Yawezekana ndio furushi yako, chakula chako cha siku hiyo. Unapotoka nje unakutana na mambo halafu inakupita, haitakuwa nzuri. Amen. Mtajifunza kuhubiri kwa nidhamu kama hivi. Nikianza na swali, kuna andiko linasema wala msimpe Ibilisi nafasi. Imeandikwa wapi? Sasa mnaanza kusearch kwenye simu. Unaona sasa mambo. Anayekumbuka bila kusearch kwenye simu aniambie basi. Haya. Basi kama mkumbuki wala sio mtihani wa taifa huu, ni mwanzo tu wa ibada na ndio kichwa cha somo letu leo. Wala msimpe Ibilisi na nini? Unaweza kurudia pamoja na mimi? Hebu rudia pamoja na mimi. Huyo jamaa hapaswi kupewa nafasi wakati wowote. Twende pamoja. Imeandikwa kitabu cha Waefeso sura ya 4 na mstari wa 27. Ni baadhi ya mistari mifupi sana kwenye Biblia, lakini yenye maana sana. Na kwa hiyo twende pamoja ninapofundisha na kuhubiri kuhusu kutokumpa Ibilisi nafasi. Tuanze kwa kusema kutoa nafasi ni sawa na kufungua mlango, inafanana fanana na namna hiyo. Sawa na kufungua mlango fulani katika maisha yako. Mambo mengine hayawezi kukupata usipofungua mlango. Kwenye mitandao ya kijamii kuna kaklipu fulani huwa kanatembea. Mimi huwa nakapenda na huwa nakasikiliza mara kwa mara. Jamaa anapiga simu, halo, halo. Mimi naitwa Zakayus sijui. Unaona bwana, nimetuma hela kimakosa, nilikuwa namtumia mama anaugulia mtoto, zimefika kwako. Na yule mama anajibu kwa hekima, ndio, nimeziona. Wewe ni Zakayo mtumishi wa Bwana. Wanaongea namna hii. Hatimaye kumbe Zakayo anataka arudishe muamala uliokosewa, lakini feki. Baadaye mama anamwambia ni sawa, Sasa mtumishi wa Bwana, tuimbe kawimbo fulani, wanaanza kuimba kitu gani kitanitenga, wanafurahi kweli ule wimbo. Je, ni magonjwa ni jamaa? Hapana, mimi nakataa. Sasa anapotamka jambo fulani hivi, unasikia linaanza kusema maneno mengine. Je, ni utapeli? Allah. Stori zinabadilika. Kumbe anachotafuta ni nini? Nafasi. Matapeli hawarubii mtu mpaka umtengeneze akili yake itoe nafasi. Na nilisiwahi kusikia ushuhuda fulani wa mchawi aliyeokoka. Alisema hivi, hata wachawi ili akupate na upatikane lazima utoe nafasi. Kwa wale wanaozindika nyumba, zindika biashara, wao walikwisha kufungua mlango kwa wachawi tu zamani.